Lazima tusapotiane, na tuko hapa kwa sababu ya kaka yetu Juma.
Na nilikusikia unasema mimi kuna mtu anafikiri nikimuoa atanipikia futari nyumbani. Mimi nakula kwa GSM huko. Nikikuoa tunaenda wote huko. Shehe umepanga kuoa ni?
Na no, ilikuwa jokes tu kidogo, lakini kuoa ni muhimu.
Ah, Aha. Mimi nakumbuka ulisema kabla ya Ramadhani hii.
Ramadhani haijafika, lakini
Unakumbuka ulituambia una mke wako mrefu kama twiga. Tena leo unasema tena hujaoa tena.
si Waislamu tuna sio wanne.
Ah, kwa hiyo huyo wa pili sasa hivi.
Na pia ni
Ommy wewe ni mwenye mchongo, tumeona ratiba imetoka siku ya tuzo kesho.
Ndio, lakini mnakaribishwa waandishi, ndio,
Oye? Sisi tunakuja taka bila kadi.
mnaruhusiwa na mtapata posho
Okay, kwa mtu ambaye labda kuna okoto. Tunaokota kesho. Kwa mtu ambaye hajaelewa utaratibu, pengine kwa haraka haraka mwenye mchongo uelekeze.
kabisa. Ni kwamba kesho kwa sababu tuna ugeni wa Mheshimiwa Rais, kwa hiyo mwisho wa kuingia ni saa 11:30. Show inaanza saa 12 kamili. Kwa hiyo ile nusu saa ni ya watu kwenda kukaa chini na nini, umeelewa? 12 show inaanza. Kwa hiyo watu wajitahidi, na unajua utaratibu na heshima. Mheshimiwa Rais akishaingia watu wengine hawawezi kuingia.
Hawezi kuingia.
Yes.
Na pia zile ni tuzo za kwanza kabisa za comedian hapa Tanzania, kati ya Afrika ni za kwanza kabisa.
Afrika.
Labda ni taratibu gani ambazo zinakuwa zipo zina utofauti na tuzo zingine ambazo ushazishuhudia hapa Tanzania?
Utofauti ni mkubwa. Nadhani umeweza kuona maandalizi. Nadhani hakuna tuzo ambaye ameweza kuhudhuria mkuu wa nchi, na zawadi pia ni kubwa. Kuna mshindi mpaka anapata milioni 30, kuna milioni 20, milioni 20 na kuna surprise ambazo zitakuwepo pale kesho. Kwa hiyo ni tuzo kubwa sana.
Na wewe ni kati ya wasanii ambao pia unafanya vizuri na pia kwenye comedian pia ugo unafanya, lakini hujawa rasmi kufanya. Labda una mipango yoyote labda ya kuanza hata comedian searching ya
Mipango ndio hiyo, maana kujihusisha na comedy kwa kuandaa kuanzisha tuzo tayari imeshajihusisha na comedy. Kwa hiyo sio lazima tufanye kila kitu ambacho watu wengine wanafanya, nafikiri.
Ommy, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda kufuatilia vitu ambavyo vina trend mtandaoni.
Ndio.
Kuna message za Diamond zimetrend kuhusiana na kodi.
Mimi nafikiri Diamond anakuja, yuko njiani, mnaweza mkamuuliza hilo swali.
Mimi nataka opinion yako.
Asante.